Clap for Jesus. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. I want to tell you today, this is your night. This is your night that the Lord has made, and we shall be glad in it. Hallelujah. We may all sit in the presence of our Lord Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Oh, hallelujah. The joy in this house hata iwezi fikichika. Bwana Yesu asifiwe. There is so much joy, there is so much happiness, and we thank God because of that. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Thank you so much askofu wetu pamoja na mama. Tunamshukuru sana kwa nafasi hii ambayo ametupatia ili tuweze kukuwa na mkutano wetu ambao ni wa KYMNET. Tunasema ni asante sana. And also for our apostle, thank you so much kwa kutujoin pia and also allowing us to minister. Tunasema ni asante. Thank you so much our pastors. Thank you so much for giving us these chances. Tunajua si rahisi pia. Tunajua this is the hand of God. Hallelujah. Thank you so much for you and me kukua mahala hapa ni kwa ajili ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ukiona jirani yako asemi amen, unamgonga unamwambia hapa tunataka moto, hatutaki baridi, si ndivyo? We are here to do what? To worship God. Hallelujah. So theme yetu leo ni rebirth and hope. Bwana Yesu asifiwe. But before rebirth and hope, I want us to talk about something. Tusemezane mbili tatu, tuelewane, tutengeneze ground kidogo, then tuingie katika main ambayo inaongelea rebirth and hope. So today nataka nikufafanulie, kuna watu wawili hapa. Kuna male na kuna female. Bwana Yesu asifiwe. Na bado kuna woman na kuna man. Bwana Yesu asifiwe. So today mimi sitaki kuhubiria male na sitaki kuhubiria female. Nataka nihubirie a young man and also a young woman. Bwana Yesu asifiwe. Because hao ndio walitengenezwa wa kwanza in the book of Genesis. Praise the living God. And they carry such a quality that a female cannot carry. Bwana Yesu asifiwe. They carry such a quality that a male cannot carry. So let me tell you this today. A male cannot be a man and a female cannot be a woman. But a woman can be a female and a man can be a male. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa nini ninasema hivyo? Hizo vitu mbili kitu itafanya zikuwe na utofauti ni character. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu is a male but is not a man. Praise the living God. He is a male but is not a man. Why? Character inamtupa nje. Bwana Yesu asifiwe. Ndio features ni mwanaume, ni male, but ukikuja kwa character is not a man. But a man utamjua because of character. Bwana Yesu asifiwe. That's what tunapata gayism ni nyingi. Why? Character ya being a man hakuna. It's only a male. Hizo two organs ndo zinafanya anakuwa nini? Male, but is not a man. Kama yeye ni mwanaume, hataishi kulingana na vile Mungu alivyomuumba, vile Mungu alivyomweka. Atakaa ni kwa ajili ya kucommand. But a male will always be commanded. Why? Because he's a male. A woman is different from a female. Tembea huku nje utaona a female amevalia manguo za kijana. So when you watch her from a distance, you might think he's a male. You might think he's a man, he's a male. But akikuja closer, unaangalia features zake, akona matiti. Ako bado na, hata kama ameficha, hata kama anafunga bandana zisionekane, bado tunaziona ziko. Amevalia nguo za wanaume. So character yake inaonyesha this person is not a woman but is a female. Praise the living God. That's what utapata lesbianism kwake haiwezi kosa. Hiyo tabia iko. Because she's not a woman but is a female. So today I want us to be men and women of God. Young men and women of God. We refuse to be females. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka character ya woman, character ya man ikuingia vizuri kulingana na the book of Genesis. Hallelujah. Mwanaume aliumba ni kwa ajili ya kuweka ulinzi, ni kwa ajili ya kucommand vitu, ni kwa ajili ya alipatiwa authority. But when you look at a male, hananga authority. Nani ashaona male? Hizi vitu ziko, si ziko? Si ziko? Ambaye ni so the only thing inafanya tu amekuwa male ni hizo vitu zenye amebeba. Ndivyo tu venye ako hivyo. Lakini kukuja kwa character, huyo msee is not a man. That's why ukichukua hiyo FE kwa female uongeze hapa chini, anakuwa female. Maana character yake inasema iza tabia zake zinaonyesha walking style. Hata ukiangalia speech yake, conduct yake. Bwana Yesu asifiwe. But if kama ni mwanamke, mwanamke ataenda kulingana na Biblia. Na kwa sababu sisi sote wenye tuko hapa, I believe we are women and men of God. Bwana Yesu asifiwe. Young women and men of God. Hallelujah. And tonight I'm speaking to young women and men of God. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye wamebeba character. Mungu aliumba mwanamume, hakuumba female, hakuumba male. Aliumba mwanamume. Kwa wanyama ndiye aliweka female na male, lakini specifically wakati alicreate alisema let's make a man out of our own image. Lakini kwa wanyama akasema female na male. Sasa usichanganyikiwe tena. Unaendana na mimi vizuri? So, young men, we are encouraged to be strong, wise, faithful, serving God. So if at all you are a man, you will be very strong. Any man who is a weakling is huyo tunamweka kwa male. But if you are a man, you will be strong, you will be wise, you will be very faithful serving God. Nobody will push you to serve God. Nobody will force you to serve God. Nobody will tell you to serve God. Utajua your place. The main reason ambao ulituwekwa katika dunia, it is because you are supposed to serve God faithfully. Young women, we are encouraged to be pure, kind, and skilled, focused, and also be active participant in church. Are you participant? Are you active? A woman should be active. So today rebirth yenye inafanyika hapa ni ya wanao, ni ya men na women. Today tunaenda rebirth ya men na women. Hiyo female na male zitoke. Leo wanaume wazaliwe kwa hii nini mkesha. Wanawake wazaliwe kwa hii mkesha. Wale Mungu mwenye aliumba with a purpose. Wale Mungu aliumba with a reason. Wale wenye watakaa focus. Wale wenye watafanya kile ambacho wanafaa kufanya kanisani. Bwana Yesu asifiwe. We are urged to be spiritual example, young men and women. So if you're not having a good spiritual example, tutakuweka kwa hiyo class ingine. But if at all you are a young man and a young woman of God, utakuwa na good spiritual example. We are both supposed to be skilled in warfare and protection of family and community. Sasa wakati familia yako inakosa protection, inamaanisha una fail your duty as a man. So hii rebirth leo bana, tuna hapa wanaume lazima wazaliwe. Hata mimi niko mmoja wao, mwanamke lazima nizaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima mwanaume azaliwe akiwa na qualities na characters za mwanaume. Lazima mwanamke azaliwe akiwa na qualities na characters za mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Ask yourself this question wakati tunaendelea tukiendaga. So today we are talking about rebirth and hope from the book of Isaiah.
Isaiah 40 verse 30 to 31. Inasema nini? Even youth grow tired and weary, and young men stumble and fail. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint-hearted. Sasa mimi najua wewe uko hapa unasema hii theme najua umeisoma na umeielewa vizuri. Na unasema leo mimi nataka kufly. Mimi nataka kusoar high like an eagle. Sasa mimi nakuuliza hivi, can we fly? Can we fly? Hiyo ni question number 1. Number 2, do you have wings? You want to fly, do you have wings? Sasa mimi nikiendelea kufundisha Isaiah, hiyo ni maswali unafuku unajiuliza. Tukiendelea kuhubiri unajiuliza. Yesu umekuja na ile little today, nataka nitoke hapa nikifly, nataka nitoke hapa nikisoar high like an eagle. Do you have wings? The third question, how far can you fly? If I told you have wings, you can fly. Now, how far can you fly? Unaweza enda umbali kiasi gani? Now let's go. In the book of Isaiah 40, 30, 31, the Bible says like this. Even young youth grow tired and weary, and young men stumble and fail. But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on high. They will soar on wings like eagle. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint-hearted. Wakati ndege, sasa tunaongelea vijana. Wakati mtoto ndege anataka kufly, lazima adepend kwa mama yake. Lazima adepend kwa parent wake. Wewe wazazi wako ni nani katika Ukristo? Uko na wazazi katika Ukristo? Ndio siku ya leo umekuja na sababu, ama unatamani kufly, ama unatamani kusoar high like an eagle, lakini kabla uende juu kama an eagle, do you know how to fly? Do you know how far can you fly? How far can you go? Do you have that person who can help you fly? Do you have that person who can guide you to fly? A baby eagle learns to fly through combination of instinct practice and parental encouragement, which include building strength by flapping its wings in the nest and performing branches exercises. Sasa wakati tuko hapa tunataka kupaa kama vijana. Kwa hiyo education unataka kupaa kama kijana. Kwa hiyo maisha unataka kupaa kama kijana. Wakati tuko vijana, we are under somebody. Wakati tuko kijana, kuna mtu anatulea, because there are so many things we don't know. There are so many things that we need to learn. There are so many things that we need to understand. That's why tunafananishwa kama a baby eagle. So before you practice, ama kabla ndio unataka kuzaliwa, wakati tunazaliwa ni nini unafaa kufanya kama kijana wa KYMNET? Instinct zako zinakwambia nini? Kuna mtu instinct zinakwambia huwezi. Kuna mtu instinct zake zinamwambia wewe watu wa kwenu hawajaifika hapa. Kuna instinct mtu zinamwambia wewe hujawahi soma, so you cannot even preach. Let me tell you this, you can preach. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe kubadilisha instincts zako na zikuonyesha kwamba that you are able to fly. Wakati zinakuonyesha that you are able to fly, kuna a certain motivation itaingia ndani yako, kuna a certain spirit itaingia ndani yako, itaanza kukuonyesha what to do. Lakini wakati unajiona you cannot fly, you cannot do this, you cannot even give faithfully, inakwambia ukipeana faithfully pesa yako itaisha, ukitoa tithe pesa yako itaisha. Wakati instincts zako zinakuwa clean, wakati instincts zako zinakuonyesha vizuri, you will do the right thing. You must practice parental encouragement. Wangapi hapa wako na spiritual fathers? Maana ukiniambia uko naye utakuuliza ni nani. So hao wengine hatuna spiritual fathers.
Who wants to soar high must have a spiritual father. Despite your parents, maana tuko kanisani, kuna vitu wazazi, actually you are in church, so you need somebody who is also in spirit to guide you into spiritual things. Soaring high, huwezi useme unaruka juu unafly kama nini? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. You need spiritual feathers. Unahitaji mabawa ya kiroho. Unahitaji nguvu ya kiroho. Unahitaji kuelekezwa na mzazi wako wa kiroho. So you must have a spiritual father tonight. Bwana Yesu asifiwe. So if you don't have one, you are also welcomed here bana. Hapa tuko na baba mzuri. So ukikuja hapa utalelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi tulikuja kama tujielewi, tulikuja kama sisi kitu, tulikuja na manywele zingine ulikuwa unaziangalia unashangaa. Wewe hata sasa niko neat. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nilipata baba wa kiroho mzuri. Na yeye akwambiange ati wewe bana, wewe kwanza toka kwa church yangu, wewe kwanza ufai hapa, enda nje tembeza. Akwambiange hivyo. Yeye anakukaribisha. Anakukaribisha. Mwenyewe polepole ndio utaanza ku make decision. So hata wewe kama uko aje, hata kama unakaa aje, wewe usiogope bana. Bwana Yesu asifiwe. Don't fear. Here is a good place to be. It's the nicest place to be. Na hapa they don't judge people. Wangekuwa na judging watu, mimi nakwambia mimi kwanza ningekuwa wa kwanza kutoka nje ya mlango. Maana mimi nilikujanga na rugged church na kwanza ni midweek service. Na rugged yangu ilikuwa mbaya sana. Wacha unakata hapa kwa magoti, mimi nilikuwa nakata mpaka huku juu. Ungeona hata. Bwana Yesu asifiwe. But wakati nilikuja hapa, siku hizi sikuji nayo. Hawakunifukuza. Bwana Yesu asifiwe. Walinibadilisha. Because I have a spiritual father who does what? Ananielekeza na anani-encourage. Hajawahi nikashifu. Mimi I ran so many times. Wewe hujakimbia, mimi nilikimbia. Ai, nikiona kumezi, mimi pastor amesema aje hapa? Unasema nini? Nifinyange. My friend. Wakati mimi nilitoroka so many times. Mimi niliishi kuokoka kwa miaka 4, nakuja naenda, nakuja naenda. Na kuambia yani nilisumbua. Haki kama nimemaliza saa hii 5 years sijaitoroka. It is God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ijai ni click ni yepe. There is God in this place. Hallelujah. There is God here in this place. Hallelujah. Kuna Mungu akubadilisha mahali hapa. Madhabahu haya kitu transforming lives, hakika yana transform lives. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unahitaji baba wa kiroho for you to soar. Hata katika hiyo education, you need somebody who can guide you. Hata baba wa kiroho anapeanaga akili. Hapa kwetu anapeanaga akili. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipewa ya kizungu. Yeah, international. So if I start speaking English right now, you won't even understand. Hallelujah. Hallelujah. Hata sasa kazi yenye niko manze. Hey, English throughout. Kamtoi kazungu kenye naangalia. Inanilazimu niongee English. Na kwa sababu Mungu alinipatia, alinibariki naye hapa Kisima, my friend. Na itandikaga mpaka wenyewe wanasahau wananiongelesha English. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kumbe usi mgeto, si ati ametoka ghetto ni kajinga hivyo. Si ati ni duanzi, manze mimi si duanzi. Eh? Kuna venye, si ndio? Kuna venye niko enlightened up manze. Hata kama bado nimetoka wapi? Ghetto. Bwana Yesu asifiwe. So kuna matime hata saa ingine nikiingia lift they confuse me with some of the bosses, man. Because my dressing code manze inasema huyu msee ni mfi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nishai, I've ever gone to my work with an official and that boss asked me, kwani unaenda? Ananiuliza, you look so smart, where are you going today? Na mimi, I'm coming to work. Yes, hallelujah. Because it transforms life. Uangushi unapiga yako. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo kisima mimi inakupatia. Ulimi inatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa na baba wa kiroho, kuwa na kanisa, kaa kwa kanisa na utaona makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Gradually improving its flight and landing skills through trials and errors. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha katika ujana kukosi errors.
Errors are there. Yes, we want to sow high, but in that mood of sowing high, in that mood of going high, kuna tu errors tunafanyikaga. Si nimekwambia hata mimi nilifanya errors. Kuna time nyingine baba yetu Bishop alisema aje, kuna dhambi zingine huwezi sema, si ndio? Sasa ikanifanya nikakumbuka siku nyingine mwenyewe alisema mpaka ukikuja kanisani unakaanga juu kuna dhambi zingine huwezi sema. There was this, kwa sababu ni aibu kusema, si ndio? Lakini venye yeye anakuangalia tu anakuona anaja, amekuja, anashukuru. Mimi alikisema hiyo kitu, kuna something I reflected back. Ndio sasa nikuje kabisa. Maana sisi tulikuwa majambazi. Saa 8 ya usiku ungetupata huku tunatembea. Mokoro wangu mimi nakwambia aliishi kuangalianga hivi kaimwano maaze saki. Akisikia mtu anapiga nduru, woi Cynthia goi. Mimi nakwambia hamjui. My sister is here can testify bana. Bwana Yesu asifiwe. Am I lying, sister? Hey. Bwana Yesu asifiwe. So whatever I'm telling you, but it is true. So ukiona Mungu ametuweka, nakwambia tangu hiyo siku sikuwahi toroka. Nilikaa kanisani na nikatulia na nikasema, God, I'm going to write my resolutions down this year. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And that I did. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa hapo uko mahali pazuri. Kama unatafuta baba wa kiroho, this is a place where you can get one. Bwana Yesu asifiwe. This is where you can find one. Kisima Ministry, iwe ni Kayole, iwe ni Mlolongo, iwe ni Embakasi, huko ndo kuna baba wazuri. Acha yako yenye unasemaga inachemuka nani? Yangu ilikuwa inachemukaga times 10, lakini sasa ilipoa ni Yesu Kristo. Hallelujah. Inaitwa rebirth. Inaitwa nini? Rebirth. Hallelujah. Ukitafuta rebirth, mali kumeandikwa Kisima Ministry, alafu hapo chini wameandika nini? Transforming lives. Your life will be transformed in no time. Hii ung'ang'anagi. Unasema yako ni moto. Niulize mimi. Yangu ilikuwa na ikisema ni leo ni leo, haibadilishi. Ikisema ni sahi ni sahi, ikisema ni nani ni nani. Wachi hiyo paka yako yenye inakusumbua sumbua hapo. Badala kuongelesha paka yako inyamaze, unaacha tu inakusumbua. My friend, ongelesha hiyo paka inasikia. Iongelesha inasikia. Bwana Yesu asifiwe. Iambie bana, this is not the right time. I command you to do what? To silence until the right time of God. Inaitwa transformation, inaitwa rebirth. Hiyo wakati ilikuwa inasumbua, unakimbia mbio, kila dakika moja imeisha, kila sekunde moja inaisha. But right now tunaikomanda na inasikia na inanyamaza. Haleluya. Wachi ya mti yenye uko nayo inasema simama kila wakati. Angalia mti yako iongeleshe, iambie hiyo sio time, hii si wakati. Wait until the right time of God and it will near you. Itakusikia na itanyamaza. I'm telling you this. Huwezi patiwa sauti na authority. Hivi ulisikia kiserereka na chali mgani kama si bwanake Adam? Aliserereka na chali mgani huko kwa Bible? Aliserereka na nani mwingine kama si Adam? Si aliserereka na Adam peke yake? Wewe mbona unaserereka na wengi? Eh? Wewe bana tulia, ngoja Adamu wako bana. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia tunapata Adam, Eve anatengenezwa chapter 2. Sasa wewe uko na miaka kadhaa unatafuta chali mwenye ako na miaka kidogo. Sasa wewe Eve alitengenezwa chapter 2. Wewe unaenda kutafuta Bwana Yesu asifiwe. Enda kulingana na nini? Na maandiko. Wewe ngojea chapter 2 yako. Wewe kama ni Adam ngojea chapter. Sasa wewe uliambiwa chapter 2 bibi yako anatengenezwa. Unaenda Revelation, unaenda Revelation kufanya nini?
Rudi nyuma bana, ngojea mpaka chapter 2. Na wewe kama Eve ulitengenezewa Adam wa chapter 2 kwa chapter 1, wewe mwenyewe unaendea wapi? Unaendea Adam kwa chapter? Sasa wewe nikuulize, Adam wako aliumbwa juu mimi najua Adam alilala ndio Eve akatengenezwa. Sasa wewe wako alilala ama juu inafaa alale ndio utengenezee. Sasa wewe wako alilala kweli? Wewe ulitengenezewa ribi yako ilitoka, utatuambia ribi ilitoka wapi? Utatuambia ribi yenye uko nayo ilitoka juu kama hakulala ulitoa wapi? You will tell us. That's why we need men and women of mwenye wanajua chapter 1 na chapter. Guidance from a distance. A parent or are always near, providing safety nets. I'm telling you, they are, si ndio hao wako hapa. Always near, providing what? Safety. So wakati una soar high ama wakati unajifunza kupaa, do not be afraid. You have someone nearby mwenye analeta safety katika maisha yako. Hawezi ruhusu umie, hawezi ruhusu uende vibaya, hawezi ruhusu uanguke vibaya, atakushikilia. Kuna protection katika maisha yako. So you do not need to be afraid. Approach them and tell them. Don't be afraid of that situation that you're facing. Why napendanga sana baba yetu ni moja. He doesn't force anybody to do something that they don't want to do. And he doesn't even tell you what to do. Ati leo mimi nataka ufanye hivi. He gives you time to heal. He gives you time to build yourself. He gives you time kujicompose. So ile time wala utajuanga siku ile utaanza kuropokwa. Utajua siku ile na ukisema nani una feel ukiwa free. I'm always very free. Na si feeling at anything. That is in my past. Hiyo ni kitambo. We are now living a new life. This is a new one. So wakati naisema najua ni ya nini? Ni ya kitambo. Hata shetani anaelewa ni ya kitambo. So haizi tumia ya kitambo kunipiga. Mwenyewe ndiye atajipiga na mwenyewe ndiye ataanguka. Bwana Yesu asifiwe. Because anajua huyu anajielewa. Huyu anajifahamu, anajua mahali alikotoka. Maana by the word of our testimony tunamshinda shetani. Hallelujah. So we are here to defeat the devil tonight. Nataka mtu atoke hapa na testimony ya kusema ya kwamba hii mkesha kuna kitu ilifanya katika maisha yangu. Hii mkesha kuna jambo ilifanya katika maisha yangu. I'm now soaring high. Ni kwa sababu ya hii kesha. Maisha yangu imezalika tena ni kwa sababu ya mkesha huu. Sasa siweki hope kwa vitu za dunia. Siweki hope kwa mambo ya dunia. Siweki hope kwa vitu ambazo hazina faida. And now my hope is in Christ. Hallelujah. Post-fighting care provides food to eaglet even after leaving the net, to allow it focus on practicing on how to fly and land. Inamaanisha kama uendangi kanisa, my friend, you will not grow. Where do you, unakula wapi? They provide food for us. Wewe chakula yako unakosa kuja kanisa Sunday mbili tatu, saa zile kuna sherehe ndio unakimbia mbio, my friend. Alafu unataka kusoar high. No, utaona. Will not soar high. I want to be a great preacher. I want to be a great singer. Wewe unakulaga wapi? Chakula yenye unatengenezewa umeacha kwa kanisa yako, umekotua uko kwa nyumba umejifungia huko, my friend. Unakulaga wapi? Unataka kuimba Sunday. Weekdays upatikani. Na sisi tunaenda kazi tunatoka late, uko tu kwa nyumba. Unataka kuimbia nani Sunday? Na ulikula wapi hiyo chakula unakuja kupatia watu Sunday ukiwaimbia? Where did you eat? I want to soar high like an eagle. My hope is in God. I want to get rebirth. Wewe, watu wanazaliwa kila siku, my friend. Wewe unazaliwa, wewe inamaanisha kama ulikaa kwa nyumba wiki mzima, ile ngozi yenye ulikuwa nayo ya kiroho ya jana bado uko nayo, na watu wako na ngozi zingine mpya. Sasa tukitoka hapa tunatoka. Nimekwambia nini? Maswali ngapi? Maswali ngapi?
Kabla uambie watu unataka kusoar high like an, hata kwa hiyo education my friend, hata kwa hiyo kazi my friend, unahitaji chakula. Kwani enemy akikuja utamkemea aje and you don't even have the materials? Yeah? You need food. You need to be fed. Sit down and be fed. Kuna mtu ako anawashwa sana, mimi nataka kuhubiri, nataka kuhubiria watu. Ndio unataka kuhubiria, unataka kuhubiria chakula yao yenye unakulanga ni gani hiyo? Yenye juu mimi najua wanasemanga kile kinaingia ndani ni kizuri, lakini kile kinatoka ni kibaya. So wakati unatoa kibaya inamaanisha kuna mahali kwenye ulikula kwenye sio kuzuri. Where do you eat? This eaglet wakati ina so high, wakati inapaa juu sana, inategemea chakula cha mama yake, inategemea chakula cha wazazi wake. So wewe wakati hauna babu, uko hapo, uko kule, uko huko, uko wewe unazunguka kanisa zote za Kawangware zinakujua, kanisa zote za Kayole zinakujua, kanisa zote za Mlolongo they know you. Yani you want to minister everywhere, but this one depends on the food of the father. Imesema kwa ndege, umeona ikienda kwa ndege ile, ikienda hata inajua kiota yake. Kama ndege inajua kiota yake, wewe ni nani usijue kiota yako? Kiota yako ni gani? Bwana Yesu asifiwe. You want to soar high na hata hujui kiota yako. You want rebirth na hujui kiota yako. Wewe unatagataga tu mayai huko nje. Taga tu. Taga. Uwezo tage ribudo risiro yenye hata iangui. Unajua hiyo? Hiyo imezura. Haiwezi angua, haina kitu. Kaa hapo utage mayai yenye iko na kitu bana, iko na kifaranga. Rekana na mabudu masiro gave. Tulia. Tulia mahali pamoja utengenezwe. Tulia mahali pamoja utengenezwe. Kula chakula kimoja. Wajasema vyakula, inakula chakula cha baba yake. You practice flights. So inajua hii leo imerukaruka kwa hitu tumiti. Sasa leo hii nataka mimi mwenyewe niinue na afu niachilie. Sometimes it does that, right? Inashika ndege wake inamwachilia. Na si ati iko mbali, iko tu pale inafanya nini? Wakati iko karibu kulanda vibaya inaenda na kimina shi. Kesho inajua hii nikirusha kutoka hapa italandi vizuri. Sasa wewe nani anaangalianga landing yako? Who looks for your own landing? Ama una landing bora umeland? You just land because you want to land. Siku nyingine utaland kumbe una land kwa miba. That's why zile seeds ambazo zilitupa katikati ya miba, this is what happened. Wakati ziligrow, zilidungwa du. My friend, wakati una land kwa miba, ukifikiria una grow, unadungwa dungwa. Unadungwa du. Sasa ukifikiria wale mapastors wanakupenda wale huko nje, wewe hujui kile wanafanyanga nyuma yako. Wanakudunga dunga. So you think you are being given opportunity. There's no opportunity. After you are done, they dunga dunga you. They dunga do. Bwana Yesu asifiwe. So you have to be very careful. We want to soar high kama youths, but lazima tutulie mahali pamoja. Hiyo life yenye unafikiria unapenda, hiyo life unaona ni mzuri, hiyo life si poa. Kuna better life ambayo iko ndani ya Yesu Kristo, ambayo iko kwa katika Kristo. So ukikaa katika Kristo, unakuwa umeanguka kwa mchanga mzuri, unakulea, unakuweka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. If we place our hope in God, He himself will renew us and strengthen us. So anybody whose hope is not in God hawezi kuwa strengthened. That's why mtu wa mali na ana Kristo, angalia nyumba yake ni chemistry. Angalia vizuri, nyumba ni chemistry. Sasa kazi yenye anafanya ni kama anafanyia madawa, si ya pressure, arthritis, ingine sijui cancer, sijui ya shingo, sijui cancer ya wapi. Sijui, angalia nyumba yake is full of medicine, every kind of medicine. But ukiwa na mali and your hope is in Christ, hawezi ishi hospitali.
So ukiwa na education, unasoma ndio, uko university, it's okay. But your hope needs to be in Christ. Your hope needs to be in God. Why? He is the only person wakati unamaliza hiyo masomo mwenyewe anakupatia kibali. So ukienda tu mahali unakubalika. There is a guy mwenye alikuwa anafanya kwa car wash yetu hapo The Africa Restaurant. That guy alikuwa very learned degrees, but alikuwa end up kuosha tu magari. Inamaanisha masomo yake haikuwa na hope ya Mungu. Ungefikiria hajasoma, ungefikiria hana education. But that guy was learned, alikuwa na degrees kama 4. But he ended up washing cars. Ametafuta kazi, amechoka. Mpaka that was the only job that he could do. At least ilete some earnings. But kama uko kwa education yako na uweke hope yako in God, God will make a way where there is no way. He will make a way where there is no way. Atakutengenezea future, atakutengenezea maisha, atakushikanisha na watu wazuri, because anajua mwanangu wants to soar high in education. So there is something that I need to do for this child. There is a life that nafaa kuweka huyu msichana. There is a life nafaa kuweka huyu kijana. Naye Mungu mwenyewe atajua mahali kwenye atakuweka. Bwana Yesu asifiwe. Weariness and we over, okay. He will enable us to overcome weariness, and we shall soar high like an eagle through trials. So wakati trials and temptations zinakuja katika maisha yetu, he is the only person who will make a way. If at all an eagle inataka kwenda juu sana na kuna storms, iogopangi storms. Instead, inaendaga zaidi ya storms. And that is how wazazi wetu wanataka tukue katika in everything that we do. In every environment, hata kama your environment is not conducive, hata kama your environment is not favorable, they are there to make us so high like eagles. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to soar high. We are going to soar high. We are going to reach in levels that we do not even expect. In levels that we do not even know that we could reach there. Bwana Yesu asifiwe. Wakisema hapa ni international, but it's international. We are going for international. So ukisikia mimi UK, I'm preaching, but I don't be envy of me. Ngangana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Because we are going there. UK, we are going there. Everywhere we will go. Bwana Yesu asifiwe. The strength is not found in human ability, but it is a divine grace. So usione pesa yako iko na nguvu. Usione ya afya uko nayo iko na nguvu. It's a divine grace. Haipatikani katika mwili wetu. It is a divine grace. You need the strength to continue. Sometimes najua kuna kuanga na hardships. Najua kuna kuanga na mazito. You feel like you want to cry. You feel like it is enough. But your strength, it is in the divine grace. Ukitisha that divine grace, I'm telling you this, you will soar high. Kuna vitu utaitafuta katika maisha yako. Kuna maisha utawaitafuta. Kuna mambo utawaitafuta. Mungu atakuwa anakuletea. Bwana Yesu asifiwe. So ni ombi langu tukitoka hapa, tukue tumejielewa, tukue men and women of God, young men and women of God. Bwana Yesu asifiwe. And let us soar high. Bwana Yesu asifiwe. Tuachane na hizi vitu ambazo tunafikiria ndio maisha. Tuachane na hizi vitu ambazo tunafikiria ndio life. Let us focus on Christ. Let our hope ikuwe kwa Yesu Kristo. Tukuwe na divine grace. Our hope should be in God. Our hope should be in Christ. Hata kama uko katika mambo mazito, uko katika hali ngumu, wacha hope yako ikuwe kwa Yesu Kristo. Hata kama unatembea katika hali ngumu, hata kama una feel rejected, hata kama una feel unwanted, wacha hope yako ikuwe kwa Yesu Kristo. Wacha mtu akazaliwa leo today akapate nguvu mpya, tukapate wanaume na wanawake wazuri wa Yesu Kristo. Wakati unakaa katika Bwana, wakati unakaa katika Kristo, yeye anakutia nguvu ya kusonga mbele, ya kuenda mbele, Kutia nguvu katika wokovu wako. Kuna vitu zinasimama, kuna vitu zinaisha, kuna mambo inakataa, kuna mambo inaondoka kwa sababu ya hope. It is in Christ, sio mwanadamu. It is in Christ. Lazima mtu azaliwe today, mhubiri azaliwe today, mwinjilisti azaliwe today, mwombezi azaliwe. Tunaingia mambo ya kiroho, tunaenda mambo ya kiroho. Watu waombezi, hatutaki watu wajui kuomba. Men, they don't know how to pray, but men knows how to pray. Female, they don't know how to pray, but women know how to pray. I want a woman in the house. I want a man in the house. Mwenye hana complain, mwenye hateteteti, mwenye ang'ang'ane, mwenye sukumi, mwenye ambiwi fanya, anasimama mwenyewe, anafanya kile kinafaa, maana anajua ni kwa ajili gani aliumba. Mwanamke aliumba ni kwa ajili ya uchungu. Sasa wakati kuna rebirth ndio kuna uchungu, lakini kuna kitu unazaa, kuna kitu unazaa. Is there a woman in the house? Is there a woman in the house? I need women of God. I need powerful women of God. Watakaozaa wazae maono katika vijana, wazae maono, wazae maono. Rapakateria rinderereba rikotata, za maono, za maono, za vision. Vijana wa nguvu wamejaa upako, wamejaa neema, wako tayari kuobey, wako tayari kuobey, wako tayari kuwa na fear. The fear of God in them, the fear of God in them. A woman, a woman, a woman of purpose, a woman of vision, a woman of anointing. Akituma mahali anaenda na courage, haogopi, maana anajua kuna mtu yuko mbele yake, yuko kando yake, amesimama na yeye. Rapakateria rindereba. Do not fear. Wakati unatuma mahali, jua you are not alone. Kuna servants of God wako na wewe, karibu na wewe, wanakuombea, wanakufungia even when you don't know. Wengine wanatoka mpaka sadaka ni kwa ajili yako. Kipawa yako ikuwe na nguvu, kipawa yako ikuwe na upenyo. Wanatoa mpaka sadaka. Wacha kuogopa, wakubali kuwa mtoto, kubali kulelewa, kubali kuwa chini ya mafuta. Wacha kuzunguka leo huku, kesho kule. Usikubali udungwe na miba. Rabababa, miba itakudunga. Tunakataa vijana wetu kudungwa na miba. Wanajifanya wazuri, kumbe ni miba. Wanakuwekelea mikono, kumbe kuna kitu wanatoa. Tuna mapako mafuta hapa, wakikuwekelea mikono grace inazidi, unapaa zaidi, unapenya zaidi katika maisha. Katika maisha utapenya wewe. Ramakayanda dabozia reketeriba mashata. Ni wewe ukubali tu, ni wewe ukubali tu, ni wewe ukubali tu. Uachane na njia mingi, uachane na mambo mengi. Unataka kuwa mhubiri, tulia, tulia, kubali utengenezwe, kubali ufundishwe, kubali, kubali. Wacha majaribu kupige, wacha majaribu kupige. Katika hiyo majaribu dhahabu inatengenezwa, dhahabu inatengenezwa. Kuna dhahabu inazaliwa, kuna dhahabu inazaliwa. Watu wakiangalia wanaitamani, maana inang'aa, maana inang'aa. Hapa Kisima wanatengenezaga dhahabu, dhahabu inatengenezewa hapa. Hapa ni mashine ya dhahabu, hii ni nyumba ya dhahabu. Hata mimi nikienda mahali nasikia kutamanika tu, mtu anasema I want to be like you. I did not know where that came from, lakini kile mimi najua there is someone who has been working even behind the scene. Kwa mimi kuumbika, mimi kutengenezeka, hakukubali nikae kule nyuma, hakukubali nikae nyumbani. Alinifuata kwa maombi, alinifuata kwa maombi. Some things happen, bad things happen for good. Kama mwanamke angekuja, basi maybe ningekuwa nimeolewa kitambo, ningekuwa nimezaa watoto wengi. Because of the prayer of this church. Huyo mwanamke alitolewa ushago usiku wa manane, akakuja kuniondoa, na immediately akili kapiga, unahitaji kwenda Kanisa, unahitaji kurudi kanisa, unahitaji kuabudu, unahitaji kuwa mwombezi. Hapo ndipo nilijua mimi kumbe ni mwombezi. I didn't know. Hey! Ratatata, retetete, ratatata. Waombezi wazaliwe. KYMNET International. Wazaliwe, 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 wazaliwe. Waombezi, vijana wa maombi, vijana wa maono, wazaliwe, wazaliwe. Let them soar high like eagle. Ratatata. Let them soar high like eagle. Was so high like eagle. Hey! Hii mafuta ni very real. Hii mafuta inafanya kazi. Mimi I didn't know how to preach. I didn't know how to pray. Watu wangeomba, mimi narudia sala la Bwana a lot of times until maombi ilizaliwa. Ratatata, retetete, ratata. I remember mzigo yangu ya kwanza Mungu kunipatia was to pray about the church. But today naitisha hiyo neema irudi, naitisha hiyo neema irudi, irudi tena, izaliwe tena, nirudi kwa nafasi yangu like an eagle, like an eagle, like an eagle. Ratatata, retetete, ratata. Above the storm, I want to rise. Above the storm, I want to rise. Nataka magoti yangu irudi chini, izaliwe tena, ni kwa ajili ya ministry. Oh my God, kuna wakati ningekesha peke yangu hapa, pray for the ministry, pray for the church, but today it is my prayer, irudi, izaliwe, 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 nitoke hapa kama imezaliwa. Ratata. That is where my hope is. That is where my hope is. Ai, ai, haiko huko nje, iko hapa ndani, iko hapa ndani, iko hapa ndani. Baba tusaidie, irudi tena, izaliwe tena. Rebirth, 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 rebirth. But those who hope in the Lord will renew their strength. Today every hope, we are hoping in God. Kijana yote malapa, he's hoping in God. We will hope in God. Tumeambiwa hata kama hutaki utavurutiwa chini. Akatatata. Hata mimi Baba nivurutie chini, nivurutie chini. Hey! Hey! Kubali hata kama utavurutiwa chini. Oh God Almighty, vurutiwa chini mpaka ukuwe renewed, he strengthened. Ayayaya, ukuwe na ability ya kusoar high, ya kupanda kwenda ng'ambo, kuhubiri mataifa. Nani alijua mwinjilisti atazaliwa? I didn't know, but now kuna mmoja, kuna mmoja kwa boma yetu, boma mzima, an evangelist is born. Nerereba, radada, rikayanda, leleleba, radushkadaba, rebebeba. They will soar high on wings like eagles. Ni mabawa Bwana watupatie. Baba, tupe mabawa ya kusoar high like an eagle. Reteta. Change your tactics of prayer. Change your tactics of prayer. Maombi yako ibadilike. Wings zitakuja. Hey! Maombi ni kama wings. Maombi ni mabawa. Maombi inaleta upenyo. Maombi inakupendeza. Maombi, maombi. Ai! Ai! Kama ilipotea, irudi, irudi, irudi. I want you Embakasi intercessors ni youth. Nataka kusikia Mlolongo intercessors ni youth. I Want you here. Kayole, intercessors, reload. Maana ukitaka mabawa utapata hapo. Maombi ni mabawa yako, ni mabawa yako. Hata kama hutaki vurutiwa chini, wewe utavurutiwa chini. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, rudisha maombi ndani yetu, rudisha, rudisha, rudisha. Yerereba, yerereba, yerereba. Ulikuwa unaomba sana usiku, unaomba, unafunga kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya dada zako. What happened? Hakuna kufunga tena. Today irudi, irudi, irudi. Ripata, ripata, ripata. Ratatatabazia kayanda na bozi rekete bazia ramakayanda dabozia. Fasting will help you to soar high. Fasting makes you light. Inakufanya unakuwa mwepesi. Wakati unazoea maombi ya kufunga, inakufanya unakuwa mwepesi katika kiroho. Hey, shakateri makanta rimakayanda dabozia rikatetetete basia. Uzito huko because there's no fasting. Uzito huko kwa maisha yetu. Kuabudu ni shida. No fasting. Today Baba rudishe. Ripat ripat. Ya fasting, fasting. Oh, wazazi wetu turudishieni jamani, turudishieni. We want this again. Hey, hey, kila kijana hapa anatamani, oh my God, arudishiwe mfungo wake. Oh Jesus, turudishie, turudishie, turudishie. Oh my God, dada, hata tuone chakula ya aina gani, tusikuwe na tamaa, maana vijana ndio wako na nguvu, vijana ndio wanaombea kanisa. Men, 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 wanajua kung'ang'ana, they toil in hardship. Hii ni ngumu ndio, lakini umepatiwa ability ya kupita, pita, pita, pita hiyo, hata kama ni ngumu, wewe pita. So high like an eagle. Tunahitaji rebirth. Yeah. Oh God Almighty. Where is our hope? Our hope imeenda kwa chakula, imeenda kwa vitu zenye hazifai. Today hope itoke kwa chakula, irudi kwa fasting. Fasting makes us lighter. Fasting makes us lighter. It makes us closer to God. Inafanya tunakaribia Mungu zaidi. Hey, kiriba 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 kaita. Kiriba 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 kaita. Re de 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 ba. Rika da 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 ba. Irudi nao. Baba rudishe. Yesu arudishe. Mlolongo rudisha. Mlolongo rudisha. Mlolongo rudisha. Oh! Embakasi rudisha. Embakasi rudisha. Yeah, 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 yes. Kawangware rudisha. Kawangware rudisha. Tunainamia chakula kama Mungu. Tunakataa hiyo. Tunakataa hiyo. Oh God. Hiyo tamaa iondoke. Radadada. We want to soar high. We cannot soar high when we are heavy. We cannot soar high when we are heavy. Today, heaviness itoke. Heaviness itoke. Ice. Hiyo uzito itoke. Wakati mtu anazaliwa tena anakuwa mwepesi. That's why akitumwa na babake, akitumwa na mamake, anakimbia mbio. Maana anaelewa position yake. Hata me anointing I need it today. There are so many things hata mimi niliwacha kufanya ambazo zinasaidia mtu kusoar high. I did let All of them. But because of today, because of rebirth, I need them back. I need them back, God. I need them back. They helped me so high, like an eagle. But the day niliziwacha, I remained the same place. I'm claiming them back. Claim them back. Simama kwa miguu yako and claim them back. Stand up on your feet and claim, claim. Claim them back. Claim. Kuna mambo ulikuwa unafanya kanisani, but you no longer do them. Rebirth inashuka. Claim. Itisha. Itisha. I said stand up on your feet. Wewe ni kijana na umekataa kusimama. Stand up on your feet. Claim. Claim. Claim them back. Itisha. We will not be ordinary. We will not be ordinary. We refuse to be ordinary. No more ordinary. Rebirth. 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 Rabakatata. Wewe unajua what uliwacha kufanya. Claim. Itisha. Something must work for our good. That life must work for our good. KYMNET must work for our good. We must be a good example to a society. We must be a good example in the family. Claim. Itisha. Itisha. If I see you, hauombi, nitakuweka kwa class ya male. I need men. I need women. Ramakateriba. Zakayanda daba. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hey, shakarababa. Yes. And the Bible said to a woman, he said, I will make your pain in childbearing severe. Wacha hiyo pain ikuwe severe. Your pain ikuwe severe. Kwa sababu kuzaa, tunazaa, tunazaa. Wacha hiyo maombi ikuwe severe. Wacha hiyo uchungu ikuwe severe. Kuna siku ulipigwa skando mpaka ukalia. Leo hii hatuwezi lia mbele ya Mungu. Oh God. No pain. Kwa sababu ya kuzaa. It has to be severe, severe, severe. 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 Childbearing is not easy. It is not easy. Ni uchungu kuzaa. Ni uchungu kuzaa. Hata wao watumishi wakikuzaa wewe walihisi uchungu, walitusiwa. They were rejected. They were ignored. Kwa sababu ya wewe kuzaliwa. Your name, your name ilifanya hao wakakosa heshima because walitaka kitu kizaliwa ndani yako. Hey, shadaraba. If only you can understand that. If only you can understand. You were bought with a price. Somebody bought you with a price. Priceless price. You cannot even pay for it. Hata ukipatiwa huwezi. Lakini hao, they never get tired of you. Umewasumbua, umewafrustrate, but they still keep you. They still keep you. That is pay, pay, pay. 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 Pay.
Of me. Ndio nibadilike. Kuna mtu alipakwa matope because of me. Oh. Kuna mtu alipakwa matope because of me. Ndio niitwa mwinjilisti. Kuna mtu alipakwa matope. Kuna mtu aliitwa majina because of me. Because of you. Because of you. Wewe mwanalika wewe. Hiyo majivuno uko nayo achana nayo. Someone is paying for your price. Kuna a very expensive price ililipa because of you. I'm telling you this. Oh, shededeba. Holy Spirit, we are here. Minister to us. Minister to us, Holy Spirit. I'm ready. I'm ready, Lord. Hey. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes. Yes. After kuzaa, kuna celebrations, kuna good life. Bila wewe kukuwa na hope in Christ. I've seen strongest men fall because their hope was in their strength but not in God. Their hope was in their strength, in what they had. If only wangekuwa na knowledge ya hope yao kwa Mungu, they wouldn't have failed. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Adonai. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Mesia. Maana unastahili na unaweza. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nakushukuru Baba. Nakushukuru El Shaddai. We want to be strong. We want to be healthy in spiritual things. God help us. Tukitoka hapa, we are going to be young men and women of God, doing your will. In Jesus' mighty name, tumeamini. Somebody say amen.